Hii ni wiki ya pili tuko katika zoezi hili la kutembelea wafanyabiashara mlango kwa mlango katika mkoa wa Kigoma, na leo siku ya leo tuko katika wafanyabiashara wa Nguruka, wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma. Na hali halisi tuliyoikuta, tumekuta kwamba wafanyabiashara kwa kweli walio wengi wanafahamu majukumu yao ya kulipa kodi, wanafanya biashara na wanalipa kodi, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unapozungumza naye na anaona kwamba ni jambo la kweli na anastahili kufanya hayo, na hasa utunzaji wa kumbukumbu za biashara. Na malalamiko mengi ambayo wanakuwa nayo wafanyabiashara wa Nguruka ni kwamba wakati wanapokwenda kwenye makadirio ya kodi wanaokea makadirio ni makubwa, lakini nawaambia kwamba hakuna makadirio makubwa, lazima watunze kumbukumbu za biashara ili kumbukumbu za biashara ziwasaidie wakati wa makadirio ya kodi. Kwa hiyo tuko nao, tumeendelea kuwafundisha na elimu imekuwa ikipenya vizuri kwa wafanyabiashara, na wafanyabiashara wa Nguruka wameonyesha hali halisi kwamba ni kweli kuwa na kumbukumbu za biashara kutawasaidia sana wakati wa makadirio ya kodi. Na tunaendelea kuendelea kufanya na elimu. Baada ya kutoa Nguruka tunaelekea wilaya ya Kasulu. Kasulu tutakwenda Kibondo na Kibondo tutakwenda Kakonko. Na nafikiri kwamba tutawapitia wafanyabiashara walio wengi katika mkoa wa Kigoma na waweze kupata elimu hii ya kodi kwa manufaa ya nchi yetu na manufaa ya ulipaji wa kodi katika nchi hii. Wito tunaendelea kutoa kama tunaendelea kutoa wito tangu tuanze kazi hii, wito wetu ni kwamba wafanyabiashara waendelee kutupokea, wasitukimbie, watusubiri, tuongee nao, tubadilishane nao mawazo ili mwisho wa siku tuwe na win-win situation. Wao wafanikiwe, serikali kupitia mamlaka ya mapato nayo pia iweze kufanikiwa.
Leo nimeonana na maafisa wa kodi, nimetoa dukuduku langu, nilikuwa na kero kama mbili tatu, lakini nashukuru nimeelekezwa vizuri, nimeelewa, tazifuatilia ili zitatuliwe huko ofisini. Kero ya kwanza, biashara ni ngumu, mauzo magumu. Nikienda kwa afisa wa kodi kukadiriwa, nikimwambia mauzo yangu na biashara ilivyo ngumu, anakuwa kama vile hanielewi. Lakini kero ya pili ni kurudishiwa gharama za mashine. Nilinunua mashine mwaka 2018, 2019 nilivyoenda kukadiriwa, nikaomba gharama zangu zirudishwe, sikueleweka. Na kwa sababu sikueleweka, nimeonana leo na maafisa, wamenielekeza namna ya kufanya kwamba nisiishie kuonana na afisa mmoja nikiona sijaridhika na kero yangu, napaswa kwenda ngazi zinazofuata, kitu ambacho nilikuwa sikielewi. Kwa hiyo kwa leo nimepata semina hii, nimefurahi, takuwa huru unapoenda ofisini. Unapokuwa mfanyabiashara lazima ujiamini na biashara yako unayoifanya. Mtu wako wa karibu kupelekea shida zako ni afisa wa kodi. Sasa afisa wa kodi ukimkimbia, we biashara yako utaifanyaje? Kwa hiyo nawashauri wafanyabiashara wenzangu wasiwe na tabia kuwakimbia maafisa wa kodi. Ni makosa, shida zako hazitaisha. Utaendelea kupata hata mzigo mkubwa wa kodi, biashara yako ngumu na huna utakayeweza kuongea naye. Kwa nawashauri waongee na maafisa, kama wana mashine watumie mashine hiyo, shida zao zitaisha tu.
Majina yangu kamili naitwa Michael Patrick Mafifi, ni mfanyabiashara wa sokoni hapa Nguruka. Kwanza ni washukuru sana ninyi TRA kuja kututembelea huku. Kwa hiyo sisi kuwafuateni kule mjini Kigoma, tuko Nguruka, ni changamoto kwa sababu inatugharimu zaidi ya shilingi 30,000. Kwa sababu kwenda na kurudi ni shilingi 20,000, bado nauli ya kula. Kwa hiyo mnapokuja hivyo mnakuwa mmetupunguzia nini? Mmetupunguzia adhabu. Kwa sababu kuja kule Kigoma ni kama vile tunapigwa faini sisi. Na tungeomba kwamba ingewezekana, kwa sababu mji ni mkubwa kama mnavyoona na unaofanya biashara zaidi ya 100. Kama mngefungua hata ofisi ndogo ya TRA Nguruka ingekuwa jambo jema sana. Niseme kuhusu changamoto tunazozipata kama wafanyabiashara wa soko letu la Nguruka. Changamoto tunazozipata hapa ni biashara inakuwa ni ngumu, kwa sababu naamini kwamba pesa kwa wananchi haipo. Na hii yote naona inapelekea serikali, kwa sababu serikali inakusanya mapato makubwa kwa wananchi kiasi kwamba wananchi wanabaki hawana pesa. Kwa hiyo ile pesa ya kwenda kununua vifaa tunavyouza sisi inakuwa ni ndogo. Hiyo ndio changamoto ambayo tunayoiona binafsi.
Elimu hii kwa kwangu mimi ni mara ya kwanza kuipata. Nimefurahia kwa sababu amenielimisha jinsi ipasavyo kibiashara. Mimi naambia wafanyabiashara wenzangu ambao wanakuwa na tabia kufunga maduka wasifunge, kwa sababu Ndio biashara hizi kama unaitegemea huwezi ukafunga. Umeona, unatakiwa usimame uongee na TRA ili wakusaidie ili uendelee kufanya biashara.
Naitwa Madua Ngoma Dombwe, ni mfanyabiashara soko kuu la Nguruka. Nimetembelewa na maafisa wa kodi, wamefika hapa dukani kwangu, wametupa elimu inahusiana na kodi. Niseme tunashukuru kwa sababu mawazo aliyotupa ni tofauti na mawazo ya nyuma. Hivi sasa mimi mfanyabiashara na afisa wa kodi tuna mahusiano mazuri. Wale wenye tabia za kufunga maduka naomba waache. Unapomkimbia afisa wa kodi unakosa mambo mazuri kama haya niliyoyapata. Kwa hiyo ni vizuri ukae dukani ili akija akupe elimu kama niliyoipata mimi.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.